Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Hagai, unasikia Mungu akihuzunika na kuona kwamba watu wameacha kumjengea nyumba, watu wako busy na maisha yao na nyumba zao ni nzuri, lakini wameacha kulishughulikia hekalu. Mungu anatoa maagizo kupitia kinywa cha Nabii Hagai kwamba watu wapande milimani, wakakate miti, waje wamjengee nyumba, naye ataifurahia. Ndugu zangu wapendwa, hili linatukumbusha juu ya umuhimu wa sehemu za kusali, sehemu za kumwabudia Mungu. Tuzitengeneze ziwe nzuri ili Mungu hakika kama anavyoahidi kwa kinywa cha Nabii Hagai kwamba atafurahia na atatupatia baraka. Tusikubali kukaa tu kwenye viti, pengine kanisani viti vichafu vyenye vumbi, vigango vyetu vimekaa kama vile havina, yani hata bati hamna, tunajisikia raha tu kukaa tu. Tukirudi nyumbani nyumba zetu zina AC safi, lakini mazingira ya kanisani hayavutii, wala sehemu ambayo kumwabudia Mungu, sehemu ambayo ndio sehemu ya kupatia uzima roho yako ni chafu, haipendezi. Ndugu zangu, hii inatukumbusha tuwe watu wa kujitoa kabisa. Tupande milimani tukakate miti. Kuleta miti ni michango yetu sasa. Miti yetu ya kipindi hiki ni michango yetu ili Mungu aweze kufurahia na kutupatia baraka. Tusikubali kabisa mazingira ya Mungu yakae bila kuwa sehemu safi. Tusikubali pia kushindwa kuwa na sehemu ya kusali. Tupambane, tujitoe ili tuwe na sehemu ya kukaa pamoja, kwa sababu Mungu alishahidi tukipo wawili watatu sehemu moja tukisali kwa jina lake, yeye yupo katikati yetu. Kwa somo la kwanza, ndugu zangu, kitabu cha Nabii Hagai kitufundishe majitoleo yetu kwa Mungu, majitoleo yetu katika kutenda, kufanya sehemu ya Mungu kuwa safi na takatifu, ili tusali tuweze kuburudisha nafsi zetu na kuwa karibu zaidi na Mungu. Katika somo la Injili tunasikia Herode anafadhaishwa baada ya kusikia mambo mengi kuhusu Yesu. Herode huyu, ndugu zangu, ni Herode ambaye ndiye aliyemuua Yohane Mbatizaji. Utawala wake unaonekana, utawala wake haukuwa utawala wa haki, ulikuwa ni utawala wa kukandamiza. Yeye alimuua Yohane Mbatizaji bila sababu yoyote, kwa sababu tu ya kiapo alichokiweka. Ndugu zangu, utawala huu unaonyesha wazi kwamba haukuwa haki. Ndio maana baada ya kumtenda Yohane vile, anafadhaika. Watu waliomzunguka wanampa habari nyingi kuhusu Yesu, kwamba kwanza hawa watu walikuwa hawamjui Yesu, wanabunibuni tu kwa sababu ya story walizosikia. Walisikia kweli anahubiri na anatenda miujiza, lakini wao wenyewe wanaonekana hawajaenda wala hawajamuona. Wanasema tu, wanajiongelesha, wanamuongelesha, wanamdanganya mfalme. Na hapa ni vizuri kujua wale watu ambao wapo karibu na viongozi wakubwa wawe watu wa kusema ukweli, wachunguze jambo vizuri, wamweleze yule mkubwa vizuri, ili aweze kufahamu. Kwa hiyo ukiwa kiongozi hujui wale wanaokuzunguka wanaweza kukudanganya. Kama Herode wanavyomwambia, si mmoja wapo ni Elia, wengine mmoja wapo Yohane Mbatizaji amefufuka, wengine. Kwa hiyo hamna mtu anajua ukweli. Hii ukiwa kiongozi uwe makini sana, uwe ukichunguza jambo. Herode hakufanya jitihada ya kumtafuta Yesu, kwa sababu huyu alikuwa wanasema Herode the Tetrarch. Tetrarch maana yake huyu ni kiongozi wa karibu nchi karibu kuanzia 1 mpaka 4. Tetrarch. Sasa huyu kiongozi mkubwa namna hii angeamua kumuona Yesu, si angemuona tu? Kwa nini hakufanya jitihada? Ni kweli kwamba ni uvivu wake tu, hakupenda tu, yani hakujituma. Na sisi ndugu zangu wapendwa, ni jitihada zetu kumtafuta Yesu. Herode angeamua kama kiongozi, Yesu alikuwa anazunguka anapita katika mitaa kuhubiri, angeamua kumtafuta kama kiongozi mkubwa, angempata. Lakini hakuna mahali popote ambapo alimpata Yesu. Hakuna mahali ambapo Herode alikutana na Yesu. Hakuna. Na sana sana ukisoma Luka sura 13 mstari wa 32 mpaka 33 utaona Mafarisayo wanamwambia Yesu aondoke kwa sababu Herode anataka kumuua. Kwa hiyo unaona kabisa roho ya Herode haikuwa njema. Pamoja na kwamba anataka kumuona Yesu, lakini haikuwa njema. Kwa hiyo hakuwa na roho nzuri. Ndugu zangu wapendwa, Herode pengine kama sisi tuko hivyo hivyo. Tumeshasikia mengi kuhusu Yesu kwenye Biblia, maandiko miaka 2025 iliyopita kuhusu Yesu, ya mambo mengi sana yamehubiriwa. Sasa wewe mwenyewe Umefanya jitihada ya kukutana na Yesu personally, binafsi, ili uweze kubadilika? Na lengo la kumtafuta Yesu ni nini? Lazima liwe muujiza mkuu, ni ili Yesu akutendee makuu. Injili ni kutubu na kumwamini Yesu, kujifanyia mabadiliko. Wengi wetu pengine tunamtafuta Yesu, pengine tunataka miujiza, kwa sababu tumesikia miujiza. Na wapo watu wengi sana wanaokimbilia maeneo ya miujiza baada ya kusikia watu wakisema sehemu fulani kuna mtu ameponywa, kuna mtu amefanywa hivi. Na wengi wakienda hapo wanataka na wao wapate uponyaji. Wasipopata uponyaji wanapoteza imani, wanakuwa hawaamini tena. Ndugu zangu, sisi tunamtafuta Yesu kwa ajili ya nini? Yesu kwako ni nani? Je, upo kama Herode anayetamani, anapata shauku ya kumtafuta Yesu, kumuona Yesu, lakini pengine anataka kuona miujiza tu, lakini hataki kujifanyia miujiza. Muujiza ambao Herode angejifanyia ni kutubu na kuomba Mungu msamaha. Alishajua kabisa alimuua Yohane Mbatizaji, na yeye mwenyewe anasema, lakini hafanyi jitihada ya kuonyesha toba wala muombi Mungu msamaha ili basi amrudie. Yeye anasema Yohane nilimuua. Ndugu zangu wapendwa, na sisi tujifunze. Tunaweza tukawa ni watu ambao tumeangamiza wenzetu, tumewateketeza wenzetu, tumefanya wenzetu vibaya, alafu tukawa tunatafuta kujificha katikati ya watu wema. Kuna usemi unaosema ukiweka bastola kwenye pochi ya Biblia bado inabaki kuendelea kuwa bastola. Wapo wengi wetu tunaotaka kukaa na watu ambao ni wasafi, lakini sisi wenyewe si wasafi. Tunakazana ili tufichwe. Anasema mtu anayeiba anapenda kujificha katikati ya watu ambao hawajaiba ili watu wasimgundue. Au mtu ambaye ananuka mdomo huwa anapenda kukaa karibu na watu waliopiga mswaki, walioswaki. Kumbe hata huyo anayenuka mdomo pia anataka kukaa na watu ambao hawatoi harufu, lakini yeye mwenyewe hajui kama anatoa harufu. Kwa nini ajue kwamba anatoa harufu? Pengine wanaomzunguka hawamwelezi vizuri, hawamwambii ukweli vizuri. Kwa ndugu zangu wapendwa, sisi leo tujifunze. Somo hili ni la muhimu sana kwetu. Tuwe watu wa kumtafuta Yesu kwa nia njema, lakini pia tusimtafute tu kwa sababu ya miujiza. Tusipende tu kujificha tu kwenye mambo matakatifu tu. Tuwe watu wa kubadilika kweli. Tusije tukafanana na bastola iliyofichwa katikati ya Biblia. Bado itaendelea kuwa bastola tu, kitu cha kuua tu. Tusipende tu kuwa watu ambao tunapenda kutambulishwa, kujisema semea tu, kaka yangu ni padri, baba yangu mdogo wake ni askofu na nini. Tunapenda kutambulishwa hivyo, lakini sisi wenyewe hatujabadilika chochote. Hata wakati mwingine nataka nipige picha na padri, nataka kupiga picha na mimi au na nani, kwa sababu unataka kuwa identified na hawa na huyu padri kwamba na mimi niko kama, nataka kufanana kama yeye. Ndugu zangu, tusije tukawa tuko hivyo. Sisi ni bastola ya kuteketeza watu, alafu hapo hapo si tunataka tuonekane kwamba ni Biblia hapo hapo. Haiwezekani. Lazima tujifanyie mabadiliko, tuchague aidha kuwa bastola au kuwa Biblia. Sisi tuwe watu wa kumtafuta Yesu kwa nia njema. Muujiza wa kwanza ambao tutajifanyia sisi ni sisi kuwa watakatifu, kutubu na kumrudia Mungu na kubadilika. Huo ndio muujiza ambao unapaswa utafute kwenye maisha yako. Nakutakia siku njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.